Nyinyi watumishi wa umma mtakapokuwa hamtoi huduma nzuri kwa wagonjwa, wengine wanaweza wakajikuta wanaumwa zaidi kutokana tu na ile hutoi huduma nzuri. Na mnajua huduma ya afya, nyinyi ambao ni maprofessional, hiyo huduma yenu ni wito, kwa sababu mnadili na wagonjwa. Mgonjwa akifika tu anatakiwa ajisikie kwamba amepona, kutokana tu na ile kupewa huduma nzuri, ajisikie tu amepona. Mazingira ni mazuri, vifaa vizuri, lakini huduma tunayoitoa kwa wagonjwa ikoje? Hiki kituo cha afya hakitahudumia tu Iyunga, kitahudumia maeneo mengi ambayo yako jirani na Iyunga. Na tunaendelea, serikali ya awamu ya 5 tukiahidi tunatekeleza. Mabadiliko mengi mnayaona ni kwa sababu ya Dr. John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa sababu wakati tunawasiliana kabla hujatoa misaada hii tulikulilia kwamba wananchi wako wana shida, wana shida hasa hasa kina mama, lakini kwa upendo uliokuwa nao ukasema mimi kina mama wa Mbeya niko nao mguu kwa mguu, bega kwa bega, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu. Tunakushukuru sana. Lakini hukusema kwamba mimi ninaahidi, ukasema bwana, badala ya kuahidi mimi nitatekeleza, nitaahidi baadaye. Na kwa kweli kwa vitendo vyako hivi vinadhihirisha kabisa maneno yako kwamba wewe si mtu tu wa kuahidi, wewe ni mtu wa kutekeleza.